Kwa tukio kubwa ambalo limetukuta la watoto wetu wawili kuibwa na wote wakiwa ni wa baba na mama mmoja. Nitumie nafasi hii kama alivyokushazungumza RPC, historia ya ukamatwaji wa mama huyu imekwishaelezwa, lakini tangu siku ya kwanza liliporipotiwa, askari wetu katika mkoa wetu wa Mbeya walitawanyika katika pande nne za mkoa wetu. Na hata inapolipotiwa kwamba watoto hawa wako Nzega, tayari vyombo vyetu vya polisi ndani ya mkoa vilikuwa vipo kwenye maeneo ya tukio na vikiendelea na kazi maalum ya kuangalia watoto hao walipo, kwa sababu walikuwa wameachanishwa. Mtoto wa kiume alikuwa kivyake na mtoto huyu wa kike naye alikuwa kivyake. Baada ya mtoto wa kike kuwa kidogo, baada ya mtoto mmoja kama alivyosema RPC kuumwa kidogo, lakini baadaye huyu mama alijitetea kwamba ni kichaa. Sasa mimi nafikiri mpaka muda huu ambapo amefika hapa, tungeona anafanya vitu vya ukichaa, tungeona anaokota makopo, lakini hakuokota makopo, akaokota watoto. Mnaweza mkaona ukichaa mzuri wa huyu mama ulivyo, kwamba badala ya kuokota makopo aliona aanze kuokota watoto. Maana yake ni kwamba ana akili nzuri ya kutambua kwamba huyu ni mtoto, akaamua kuondoka nao. Na kama alivyosema Chief Mwashinga, ataeleza vizuri kulingana na vyombo vyetu vya dola kwamba alikuwa anapeleka wapi, kufanya nini. Lakini ukimwangalia tu kwa haraka haraka unaziona element za ushirikina haraka haraka, na hili siwezi hata kulificha. Unaziona element za ushirikina haraka haraka. Na kwa kweli nitumie nafasi hii kupongeza sana umaridadi, ukakamavu, ushupavu, ujasiri wa jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Mbeya. Haya ndiyo mambo mazuri ambayo jeshi la polisi linayafanya. Na kwa hiyo mimi jeshi la polisi, afande RPC, nalishukuru na kulipongeza sana. Watoto hawa wamepatikana. Lakini naomba kama kuna mkurugenzi hapa wa hospitali yetu ya rufaa, watoto hawa wakafanyiwe uchunguzi bure, vipimo vya serikali vyote wafanyiwe pale, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote la kiafya watibiwe, pamoja hata na wazazi. Watu wa counseling psychology wako hapa, basi wawasaidie pia wazazi kwa counsel vizuri, ili angalau waweze kurudi kwenye mudi ya kuweza kuwalea watoto na pengine hata kuongeza watoto kwa palipo na majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni waandishi wa habari, mko hapa. Siku nimepiga viboko pale Chunya, jambo hili lilishadidiwa sana na ulimwengu. Lakini oneni vizazi na vizazi vilivyo na akili ya kijinga vinashindwa kupaza sauti sana kuhusu matukio mazito kama haya. Lakini tunakuja kuingia kwenye malumbano ya mambo ambayo hata hayana logic. Watoto hawa tulipaswa tupaze sauti. Sauti kama ile iliyovuka mipaka ya nchi, ilibidi pia ivuke mipaka ya nchi kuhusu watoto wetu hawa. Ilibidi nione watu wa haki za binadamu wakijitokeza, wakilia, wakigalagala kwamba watoto hawa wameibiwa. Lakini kuna haki za binadamu zinakuja kwa sababu mtu amepiga viboko, alafu tunashindwa kusema kuhusu haki za binadamu kuibwa kwa watoto hawa. Watoto hawa wana miaka michache sana. Kwa hata waandishi wa habari ni waombe sana, mpaze sauti sana kwenye mambo ya msingi. Lakini tumie pia nafasi hii kusema kwamba tuendelee kushirikiana sisi wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya. Na nitangaze rasmi kwamba wale majambazi, wezi walioizoea Mbeya ya miaka hiyo sio Mbeya ya sasa. Mbeya sasa hivi ni mtendo, tunazungumza kidogo lakini tunaingia kwenye action. Na hii ndio mojawapo ya maneno kidogo, kazi kwa wingi. Kama jeshi la polisi ingelikuwa lina siasa, vyombo vyangu pia vingekuwa na siasa vingine, huku tusingeweza kufika kuwakamata watu hao. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zanguni wana mkoa wa Mbeya, tuendelee kuwa wamoja katika mwaka huu mpya. Na mimi na RPC na vyombo vyangu vingine vyote vya dola tulisema hatuendi likizo, kwa sababu huwa kuna mambo yanaweza kutokea mwishoni ama mwanzoni mwa miaka, na haya ni mojawapo. Sasa nitumie nafasi hii sasa ni wakabidhi watoto hawa waliopatikana kwa wazazi wao.
Mimi kama baba sijawahi kukutana na vitu viwili kwa wakati mmoja, naomba ni declare kusema hivyo. Ndani ya wiki mbili nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana, Ndani ya wiki mbili nilikuwa ni mtu mwenye majonzi makubwa sana. Kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sikutegemea kwamba leo hii ningeweza kukutana na hao vijana wangu, na sikutegemea na sikuwahi kufikiria hata siku moja uwezo wa jeshi ambao tuko nalo, kwa kile ambacho nilichokiona huko, kwa kile ambacho nilichokutana nacho, sikuweza kutegemea uwezo wa jeshi la polisi ambao tunalo. Naomba nikupongeze kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia nafahamu kabisa, labda nichukue nafasi hii pia, uwepo kwako wewe pamoja na viongozi wengine wakubwa wa juu wa kipolisi usingekuwepo hapo isipokuwa kwa juhudi za mtu mmoja tu, Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuweza kukuweka hapo ulipo. Na jicho lilotumia kukuweka hapo ulipo, naomba Mheshimiwa liongeze tena lingine, kwa sababu weledi na uongozi na juhudi ambazo mimi binafsi nilikuwa kama nimekaa sielewi naenda wapi, lakini leo tuliongozwa vizuri pamoja na mke wangu, tukasafiri salama, tukafika salama na taratibu zote zikafanyika kwa wakati, na ndio maana leo tumeweza tukarudi tukawepo hapa. Shukrani sana. Pia shukrani sana kwa Watanzania, bila kusahau waandishi wa habari kwa upendo. Sikuwahi kugundua kama Watanzania tuna upendo kiasi hiki. Sikuwahi kugundua kama Wanambeya tuna upendo kiasi hiki. Sikuwahi kuona na siwahi kukudhani hata siku moja, lakini nimeuona huo upendo. Na kama alivyotangulia kusema kiongozi, na kama mabaya yote basi kumbe anaweza akatoka kwa upendo huo ambao tuko nao na akatoweka kabisa katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Mimi naomba nisiwachoshe, kwa niaba ya familia yangu nasema asanteni sana.
Mashaka Juma ni mzazi wa watoto ambao walipotea tarehe 28. Na sio walikuwa katika mazingira ambao na nyumbani ambao wanacheza kawaida na siku zote ambao walikuwa wakicheza hapo, lakini siku hiyo ilikuwa ni kama iko tofauti kwa sababu walikuwa wametoka nje ya geti ambapo pia kuna watoto wengi, basi watoto wangu hawakuweza tena kuonekana. Tukafanya jitihada za kuwatafuta mpaka jioni saa 1 mpaka usiku, tukagundua kwamba kweli watoto wetu leo hii hawapo tena na sisi katika nyumbani kwetu. Basi tukatoa taarifa vyombo vya habari ambavyo mmesikia, mashirika mbalimbali yakawa na sisi, machifu, uongozi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambao walikuwa bega bega na sisi, RPC ambaye muda wote alikuwa na mimi bega kwa bega masaa 24. Kwa kweli namshukuru sana, mpaka juhudi za leo tukawa tumeweza kurudi katika mkoa wetu kwa maana nyumbani. Maana kwamba ya wiki ya kwanza ambayo iliisha ni ile wiki ambayo watoto wangu sio wote sikuwaona, zingatia mtoto mdogo ambaye alikuwa ananyonya, na mpaka tunaendelea mpaka hivi leo ni wiki ambayo imeanza kuwaona, na mpaka nilikuwa nimeona kule Nzega, yani nilikuwa bado siamini kwamba ni wao, lakini narudi nyumbani bado naona kwamba wako na mimi. Kwa imekuwa ni siku ambayo ina furaha sana katika hizi wiki mbili. Ni kitu ambacho nime experience, ni siku chache sana za mwaka ambazo zilibaki, ukiangalia tarehe 28, lakini mpaka kufika tarehe 1, tarehe 2 ambapo wanagundulika kwamba wamepatikana, kwa kweli kwa kipindi kigumu sana kwangu.